On SKG TV.
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru sana kwa ushauri huo ambao umeutoa wa kitaalamu kweli kweli kwa ajili ya kuepuka carbon monoxide. Hongera sana kwa utaalamu huo. Na mimi nitakufuata nje jifunze kidogo mambo ya mitishamba. Mheshimiwa Spika, watu wa Sikonge wamenituma kupitia mikutano ambayo niliifanya kwa kila kijiji mwaka jana. Wamenituma nije nitoe shukurani za dhati kabisa na pongezi nyingi kwa serikali inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa miradi mingi ambayo tumeipata Sikonge na imesimamiwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kumsahau Makamu wa Rais, mawaziri wote, watendaji wakuu wa serikali kwa ujumla wao. Tunawapa pongezi kubwa sana kwa weledi ambao wameutumia katika kuiongoza nchi hii kwa viwango vya kihistoria. Vile vile, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kupongeza wewe binafsi na uongozi mzima wa Bunge kwa kuendesha Bunge kwa weledi wa hali ya juu, lakini kutuletea Bunge mtandao imekuwa ni historia kubwa sana kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi kama mbunge wa Sikonge niliomba miradi mingi kwa niaba ya wananchi wa Sikonge. Serikali ilikubali, utekelezaji umekuwa mkubwa. Na mimi nikwambie tu kwamba kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, wananchi wa Sikonge wameanza kuona lami ambayo inatoka Tabora inapita Sikonge na kwenda mpaka Mpanda. Hilo ni jambo la kihistoria kwao. Na kwa mara ya kwanza watu wa Sikonge watapata mahakama ya wilaya ambayo ilikuwa ni shida kubwa. Wengine walikuwa wanasafiri kilomita 500 kwenda kwenye mahakama ya wilaya Tabora mjini. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, wananchi wa Sikonge watapata hospitali ya wilaya ya serikali. Kwa mara ya kwanza pia kumekuwa na ukarabati mkubwa sana kwa chuo cha maendeleo ya wananchi, kimekuwa kipya cha kisasa. Kwa mara ya kwanza nyingine tumepata vituo vya afya viwili vikubwa, kituo cha Kipili, kituo cha Nyahua. Wananchi hao kutoka sehemu mbali kabisa, kilomita 380 Kipili, kilomita 200 Nyahua, wataanza sasa kupata huduma za vipimo na dawa huku huku waliko, badala ya kwenda kusafiri kwenda Sikonge makao makuu ya wilaya. Na kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe, jimbo langu la Sikonge na wilaya ya Sikonge tumepata shule mpya mbili za kidato cha 5 na 6 ambayo nayo ni historia. Na niseme tu kwa mara nyingine, kwa mara ya kwanza shule zetu kongwe ambazo walisoma viongozi wetu wa juu kabisa wa nchi hii akiwemo marehemu Mzee Sita zimekarabatiwa. Shule ya msingi Sikonge na shule ya msingi Chabutwa imekarabatiwa, sasa ni mpya kabisa. Kwa hiyo kwa kweli mambo mengi yamefanyika Sikonge ambayo imekuwa katika kipindi hiki cha miaka 5 imekuwa ni historia. Kwa upande wa maji, kwa mara ya kwanza tumepata bwawa kubwa. Maana tulikuwa na bwawa la Utiati ambalo lilijengwa mwaka 59. Kwa mara ya kwanza tumepata bwawa lingine la Igumila ambalo ni kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Ingawa huku mjini tutakuwa na maji kutoka Ziwa Victoria ambayo sasa imefika Tabora mjini. Lakini Mheshimiwa Spika, lazima nizidi kupongeza serikali kwamba yote haya yamefanyika chini ya usimamizi wa Chama cha Mapinduzi. Kamati ya siasa ilipotembelea ya mkoa ilipotembelea Sikonge hivi karibuni, ilitoa shukrani zake za dhati kwa serikali kwa utekelezaji mzuri sana wa ilani ya uchaguzi katika jimbo la Sikonge. Na mimi kwa kweli kama mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya nizipokee hizo pongezi, na mimi naomba nizifikishe serikalini kupitia kikao hiki cha bunge ambao kupitia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Spika, bado ziko changamoto chache ambazo ningependa kuziainisha kama ifuatavyo. Mafuriko. Hii changamoto ni ya nchi nzima Mheshimiwa Spika. Lakini kwetu sisi imekuwa, kwetu katika jimbo langu imekuwa ni changamoto maalum kwa sababu mafuriko yametutenganisha na mawasiliano ya mikoa miwili. Hatuna mawasiliano na mkoa wa Katavi Hatuna mawasiliano na mkoa wa Mbeya kwa sababu ya mafuriko. Kwa hiyo naomba hii changamoto Mheshimiwa Waziri Mkuu aipe kipaumbele cha juu kabisa kwa upande wetu sisi katika jimbo la Sikonge na mkoa wa Tabora, ili angalau tupate masuluhisho ya kipaumbele cha haraka sana, ili tuweze kurudi katika mawasiliano na wenzetu wa mkoa wa Katavi na wenzetu wa mkoa wa Mbeya. Na maeneo mengine yote ambayo yameharibiwa na mvua, Mheshimiwa Spika, ni vizuri yakapatiwa mpango wa dharura wa utengenezaji ili wananchi warudi katika shughuli zao za kiuchumi za kawaida. Changamoto nyingine, Mheshimiwa Spika, bado tunaendelea na ufinyu wa ardhi ya kilimo na ufugaji katika jimbo la Sikonge. Mheshimiwa Waziri wa Maliasili alipotembelea Sikonge mwaka jana alituahidi kwamba serikali itafanya utaratibu wa kuboresha na kuzipandisha hadhi hifadhi zetu na misitu iliyo katika wilaya ya Sikonge ili kupunguza maeneo yale ya misitu ambayo hasa ambayo hayatumiki sana, ili kuwaongezea wananchi maeneo ya kulima na maeneo ya ufugaji. Mimi nilikuwa namuomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili kupitia kwako Mheshimiwa Spika walikumbuke swala hilo ili mbuga zetu, hifadhi zetu na misitu yetu iboreshwe, ipandishwe hadhi ili ipatikane eneo kubwa zaidi kwa ajili ya kilimo na ufugaji. Mheshimiwa Spika, la mwisho ni tumbaku. Kwetu sisi Sikonge au mkoa wa Tabora, wilaya kama 3 au 4 za mkoa wa Tabora na baadhi ya wilaya nyingine nchini hapa, tumbaku ni uchumi. Sisi ni wategemezi wakubwa sana wa tumbaku kwa ajili ya ili kupata fedha. Wakulima wetu katika kipindi cha miaka 3-4 iliyopita wamekuwa na changamoto kubwa sana ya soko, sehemu ya kuuzia tumbaku. Na mimi ni kengele ya kwanza. Mheshimiwa Spika, mwaka jana TLTC waliondoka hapa Tanzania, kwa hiyo mnunuzi mmoja amepungua. Hata kabla hajaondoka TLTC bado tulikuwa na soko finyu la kuuzia tumbaku. Sasa ameondoka TLTC, tangu mwaka jana British American Tobacco wanaomba kuingia kwenye soko la Tanzania, na tangu mwaka jana kumekuwa na majadiliano kati ya BAT, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Fedha kuhusiana na masuala ya kodi. Mimi nilikuwa naomba Mheshimiwa Spika, hii kamati kikosi kazi cha kodi, ninaomba kitilie maanani mzingatio wa wakulima wa tumbaku ili kuhakikisha kwamba kama kuna vipengele vya kodi ambavyo vinahitaji marekebisho basi vije kupitia finance bill ya mwaka huu mwezi wa 6, ili mwezi wa 7 BAT waingie kwenye soko la tumbaku kununua tumbaku. Mheshimiwa Spika, hiyo itakuwa ni kazi kubwa sana na utakuwa ni mchango mkubwa sana kwa wakulima wetu, kwa sababu BAT yeye kwanza kwa miaka miwili ya kwanza ataingia kununua tumbaku ambayo imekuwa inazalishwa kwa ziada, na hii tumbaku ambayo imekuwa inazalishwa kwa ziada, Mheshimiwa Spika, ndio tumbaku ambao wakulima wamekuwa wananyonywa sana. Wiki iliyopita taarifa ambayo tunazo sisi kutoka Tabora ni kwamba wapo wakulima wa tumbaku ambao walikuwa hawajauza, wameuza tumbaku kilo moja shilingi 280, ambao ni unyonyaji wa hali ya juu sana. Kama anaingia BAT kununua tumbaku ambayo imezidi ni ziada ya mikataba, maana yake ni kwamba atanunua kwa bei ambayo alinunua Alliance One na ambayo alinunua mnunuzi mwingine. Itakuwa ni faraja kubwa sana kwa wakulima. Mheshimiwa Spika, naomba sana serikali itilie maanani swala hili. Vile vigezo ambao walikubaliana, najua Mheshimiwa Bashe ni mtu ambaye ameshughulikia sana swala hili na kwa kushirikiana na BAT na Wizara ya Fedha, na wamefanya vikao vingi sana tangu mwaka jana, lifikie hitimisho ili mapendekezo ambayo wamependekeza hapo awali yaweze kuingizwa kwenye sheria ili tuweze kupata mnunuzi mpya. Mheshimiwa Spika, kwangu alikuwa ni hayo. Kwa niaba ya watu wa Sikonge nashukuru sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.